Msanii Mbosso ni mmoja kati ya wasanii waliokuja kwa kasi sana chini ya lebo ya WCB ama ukipenda Wasafi, ambayo inamilikiwa na Diamond Platnumz ambaye ni nguli wa muziki wa Afrika Mashariki. Sasa Mbosso ni msanii ambaye ameleta mafanikio makubwa hasa sana kupitia kwenye nyimbo zake kama Kamata, Siwezi na nyinginezo ambazo zilikubalika sana katika soko la muziki hasa sana hapa Afrika Mashariki. Sasa tetezi zinasema kwamba Mbosso anatarajia kuondoka kwenye lebo ya WCB, jambo ambalo linazungumziwa sana na mashabiki na pia wadau wengine wengi wa muziki. Wengi wanajiuliza, je, Mbosso atajiunga na orodha ya wasanii waliotoka WCB kama vile Rich Mavoko, Harmonize na Rayvanny? Yani nikisema kwamba kama Rayvanny, Harmonize na Rich Mavoko, kwamba kutakuwa labda na mambo kadha, labda huyu kafanya nini hapa kafanya nini. Sasa hilo ndilo swali ambalo watu wengi wanajiuliza. Lakini hata hivyo, tetesi zinazozungumziwa kuhusu Mbosso ni tofauti na zile za wasanii waliotangulia. Kulingana na habari za ndani, Mbosso atajiunga na orodha ya waliotoka WCB kwa njia ya kipekee, na inasemekana kwamba hatahitaji kulipa kitu chochote ili kuachana na lebo hiyo. Hii ni tofauti kabisa na hali ya wasanii kama vile Harmonize, Rich Mavoko na Rayvanny ambao waliondoka wakiwa na malumbano na malipo ya haki za kimkataba. Kulingana na vyanzo vya ndani, Diamond Platnumz ameonekana kuwa na msimamo tofauti kabisa na hali iliyokuwa kwa wasanii wengine waliotoka. Inasemekana kwamba Diamond ameamua kumruhusu Mbosso kuondoka kwa amani bila kumlazimisha kulipa chochote. Sababu kuu ya uamuzi huu ni kutokana na jinsi Mbosso alivyokuwa na nidhamu nzuri na hususana mzuri na lebo hiyo, na hivyo Diamond ameona kuwa anafaa kumwachia kwa heshima. Mbosso akiwa na utu mzuri na tabia za kuzingatia maadili ya kazi, alifanikiwa kuwa mmoja wa wasanii waliopata mafanikio makubwa katika WCB. Hata hivyo, kila msanii ana malengo, ana safari yake binafsi, na kama ilivyokuwa kwa wengine, Mbosso anaonekana kutaka kufuata njia yake mwenyewe na huenda akaendelea na kazi zake kwa umakini mkubwa zaidi akiwa nje ya lebo ya WCB. Ni mwisho wa habari hizi kwa sasa, ila usiende mbali, maanake tunazidi kufuatilia habari hizi, na iwapo tutapata geni basi tutakuwa tunakujuza. Jina langu ni Kenny, lakini cha muhimu ni wewe kuendelea kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi.